Kwanza bwana, mimi nimekuita hapa nina jambo moja.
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 Moja tu basi.
Sawa, ni moja.
Okay. Toa nne hiyo. Shusha mkono huu. Unaongea na babako, unaongea kama na kibinti bwana, unakitongoza. Eh? Babako lazima umuheshimu. Toa mikono mfukoni. Unanishikia kiuno? Kaa hivi, unaona babako kaa hivi. Heshima. Yep, exactly. Jambo moja.
Unajua baba, mimi nimekuita hapa kama marafiki, nimekuita pia kama mzazi wangu na nimekuita hapa kama mwanaume mwenzangu. Na tunaongea lugha moja. Baba, haina haja ya kuficha. Mambo yaliyotokea hapa katikati mimi nimechukulia kama changamoto. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana Skola. Kwa hiyo nimekuita, nilikuwa naomba ruksa yako mimi niweze kumuoa Skola tu.
Haiwezekani. Haiwezekani abadani asilani.
Sasa baba, unavyosema hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu hata mimi na kaka tulikunjua tulo na nafsi zetu kukubali kuwa ni baba yetu pale mama alipotutambulisha. Kwa unavyosema haiwezekani baba, unakuwa unakosea kiasi chake.
Alafu dogo, acha kufananisha vitu used na kitu kipya chenye nembo yake rebo. Sawa? Alafu unanivunjia heshima. Mimi ni baba yako, ni kaka wa Skola. Skola kwako ni shangazi yako. Kwa Kiingereza ni your aunt Zakieli. Tuzungumze Kiingereza labda utufahamu. Wewe hapo ulipo ukisema umuoe yule, mkizaa mtoto, mimi kwa upande wa Skola anatakiwa niite mjomba. Ukishaingia wewe sasa unaleta kivuruge. Kwa mimi nitakuwa mjomba babu. Unataka nizeeke mara mbili hapo. Eh? Wakati mimi sasa hivi nipo katika ubaba, unataka nini niitwe babu tena? Unataka kuleta mchuzi mix, yani tuna mixiana mixiana, unakuwa ni mix mimi wewe. Hilo halitowezekana. Nishasema tangu mara kwanza. Wewe kumuoa Skola ni ngumu kwa sababu mimi tayari nishachanganya damu na mama yako. Mimi ni I'm your dad. Your father in law, you right?
Baba, mi labda mi najua labda tu mnaogopa tu aibu na nini, na kweli labda kitamaduni zetu za Kiafrika ishakuwa hivyo, ni kweli aibu, lakini sawa. Si tupeni ruksa tu ya kuoana, tutaenda kuoana hata huko, sio mbele ya macho yenu, mbali huko, na tutaishi huko huko mbali.
Yaani hata huko mbali uruhusiwi kumuoa Skola. Hiyo nilishakataa. Na haitokuja kujirudia tena kwamba eti mimi baba nikubali wewe umuoe mdogo wangu. Haipo. Huna kazi ya kufanya. Nakuuliza wewe Madenge, huna kazi ya kufanya? Huna kazi ya kufanya, unaniita unaniambia utumbo. Shika. Shika. Haya, kapige usafi ndani bafuni. Bafuni.
Si nimetoka kuosha vyombo sasa hivi.
Bafuni kafanya usafi bwana. Njoo kaa na baba yako, zungumza naye, baba nataka niende chuo, nimejiona nimekuwa, sina kazi, kwa nini sio makenika? Nipelekeni VETA nikasome masuala ya ufundi. Unakuja unaniambia ujinga wa kuoa, wa kuoa saizi. Huna kazi, huna kitu chochote. Uwe na mke na kazi yako, na mshahara unapata. Shenzi mkubwa.
Baby, unajua hili swala limekuwa gumu sana, limekuwa na changamoto sana kiasi kwamba hadi linanyima usingizi. Na najiuliza hii ni nini? Ni gundo nini? Kwa nini kabla ya mambo haya kutaka kuoana tulikuwa tuko vizuri tu, lakini inapokuja swala la ndoa kumekuwa na vikwazo mpaka mtu unataka kukufuru useme labda ni nuksi. Akili inaniuma sana unajua, na vikwazo vyenyewe vinatoka. Yani unajua mtu unaweza kufanya kitu kibaya jamii nzima ikakushangaa, lakini nashindwa hata kuelewa. Yani akili ina freeze, akili inaganda kabisa, yani sijui inafanya nini.
Kiukweli mimi nishakata tamaa kabisa, kwa sababu sioni njia yoyote ya kutoka kwenye hili janga. Sioni, sijui hata tunafanya nini. Hebu ona kama siku ile pale nimekuja kwenu nilivyotimuliwa vile, kweli eh? Kuna nguvu gani tutafanya nini? Mimi kiukweli nimekata tamaa kabisa, nashindwa hata kuelewa tunafanya nini.
Unajua hapa nimepata wazo kwamba kwa nini nisitafute wazee waweze kutushauri kitu kuhusiana na hili jambo. Unajua wazee ni watu ambao wameona vingi sana ujanani mwao mpaka sasa hivi walipofikia. Huenda kuna kitu cha ziada tunaweza tukakipata kutoka kwao.
Fanya kitu basi. Ili mradi lipite tu hili. Kiukweli kila kunapokucha ni jambo moja tu linazunguka kwenye akili yangu. Nakupenda. Fanya kitu basi.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini pia hata wewe inabidi tukutane, yani tumpate mtu ziada. Baada ya mimi kutafuta wazee, lakini tupate mtu mwingine wa ziada. Tukae hata watu watatu tulidiskasi pia, huenda tukapata chochote kitu.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante mama. Odi huku mama. Mama wewe.
Hey.
Nimewavamia.
Na mimi nashangaa asubuhi asubuhi.
Nimewavamia za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Mara ulipotoka.
Kwema.
Kwema.
Ah, bwana mama, baba nimemkuta.
Yupo, una shida?
Ah, nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Mbona nishtua maana wewe na babako usinde kumtafutia danga huko ukamletea.
Ah, haiwezekani, siwezi bwana. Siwezi, naomba unitie tu kama hivi.
Sawa.
Ah, vipi?
Ah. Safi baba, za asubuhi.
Safi vipi hali?
Ah, safi tu kwema.
Safi vipi hali?
Ah, safi bwana.
Ndio.
Nimekuvamia bwana.
Ah, najua tena, najua labda hela hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Mama, na wewe umekuja kujumuika ili usikie nini kinachojiri.
Ah, ana wivu huyu.
Ah.
Anajua labda kuna story fulani wewe umemletea.
Jamani, si haki yangu lakini ah.
Bwana Na unajua mama, kiukweli kabisa kwenye wivu ndo kwenye mapenzi.
Ndio.
Wanaposema panapofuka moshi ndo kwenye moto. Kwa maana hiyo nafurahi kuona umri wenu huo na bado mnapendana na nini hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni safi sana.
Ndio.
Baba, mimi nilichokuja hapa nilikuwa nahitaji mawazo yako.
Ndio.
Unajua sasa hivi sisi vijana tunakuwa na mambo mengi, akili haitulii.
Sawa.
Na akili haitulii kwa sababu ya mambo yanakuwa mengi sana kichwani.
Ndio.
Ila utulivu wa akili unakujaje pale unapokuwa na mwenzako ndani?
Sawa.
Unapata kujua nini hatima ya maisha yako ya kesho.
Sawa.
Wawili ni wawili.
Ni kweli.
Sasa baba, mimi na mpenzi wangu anaitwa Skola.
Ndio.
Tunapendana sana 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 sana.
Ndio.
Nampenda sana sana sana.
Ndio.
Naye ananipenda.
Ndio.
Na tukaona tumepasha sana vipolo.
Ndio.
Na sasa hivi umri unaenda.
Sawa.
Kwa nini tusioane?
Ndio.
Basi tukakubaliana kwamba tuoane, lakini tukaona sio vizuri kuoana pasipo kufuata process. Kwanza nimtambulishe nyumbani wamfahamu, alafu mambo mengine yafate taratibu taratibu.
Ndio. Sawa.
Ila sasa balaa limekuja baada ya kumtambulisha nyumbani.
Ndio.
Nilipompeleka mwenzangu nyumbani, baba alikataa katakata na mama alikataa katakata, mpaka nikajisikia unyonge.
Ah. Kwa nini? Kwa nini?
Unajua mama yetu sisi sasa hivi anaishi na mwanaume.
Ndio.
Yule mwanaume ni mdogo wake na Skola, yaani mpenzi wangu mimi na yule baba yetu pale nyumbani ni baba mmoja mama mmoja na Skola.
Ndio. Aya.
Kwa sasa Skola
Kwani wewe hukujua kwamba ni shangazi yako?
hatukufahamu hilo, na hata yeye hakufahamu kama kaka yake sasa hivi anaishi na mamangu, hakufahamu, yaani hatukujua hilo. Kwa sasa kikawaida Skola sasa hivi mimi ni shangazi yangu, na hili swala sisi hatutaki kukubaliana nalo, la mimi kuwa shangazi yake.
Da, kwani nyie na wao nani kaanza?
Sisi ndio tumeanza, yaani sisi mahusiano yetu yana muda mrefu, wao wamewakuta.
Ah. Yaani ni vipi wao hawa wazazi yani wamecheza rafu.
Baada ya kufahamu kwamba huyu na Skola wana mahusiano, walitakiwa wale wanasema wanyuti. Yaani wanyuti pembeni, ile slow but sure. Unaijua hiyo mke wangu? Yaani watulie kwanza pembeni, wakuachieni nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mmeanza kwa maneno yako uliyozungumza, lakini kwamba nyinyi ndio mlioanza.
Kweli. Ni kweli.
Kwa sababu ndio maana watu wanasemaje, aliyowahi kisimani hanywi maji matibu, yani aliyotibuka. Yani aliyofika kisimani anaanza kuchota maji mazuri, hawa wanaokuja nyuma ndio wanachota aliyotibuka. Kwa hiyo wewe ndio umewahi, umekunywa maji mazuri masafi. Hawa wa nyuma sasa, ina maana maji yaliyotibuka, yule baba yako yule na yule mama yako wanywe maji yaliyotibuka, maana yake biashara yao ya mapenzi hiyo imeisha pale. Okay. Basi bibie, wewe nenda ukaendelee na mambo yako yale. Maana sote tukikaa hapa tunajua tena. Malizia na mimi huku namalizia jinsi ya kuongea naye. Kuna wasiwasi tu. Sasa mimi kwangu mawazo hayaishi. Nenda ukakae na Skola. Kwa watu wawili ninyi mtakachokiwaza, jawabu lenu niletee mimi. Mimi nitajua la kufanya hapo hapo.
Mimi nashukuru baba.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Kwa maana hili jambo unataka kuniambia tangu enzi hizo upo kijana hujawahi kusikia.
Tangu zama hizo yanatokea mambo kama hayo. Kuna bwana mmoja alitembea na mwanae bila kujua.
Hi!
Alikuwa yeye ni mwanajeshi. Ngome pale Kisarawe.
E bwana eh. Ha!
Sasa yule bibi ni mjamzito asema twende nikupeleke kwa mama. Ile wanaingia tu pale. Mama anatoka. Naona umekuja na babako leo.
Hi! E bwana eh.
Ilikuwa hatari.
Ah!
Kwa hiyo mapozi yote yaliisha pale. Lakini kilichoendelea nini pale? Pale kiliendelea, yule alimtunza yule mtoto, akazaliwa mtoto anapata matunzo, lakini yale mambo tena ya kuoana yakaisha pale, kwa sababu hata kijamii, kidini haipendezwi na mambo hayo. Kwa hiyo usiwe na wasi.
Asante sana baba, asante sana.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Shukuru umenipa faraja jipya.
Haya.
Aha, mjomba. Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Naona umechangamka huko yeye.
Nilikuwa na wewe kwa mama yako kwa sababu nimepita hapo katikati hapo.
Kuna tatizo?
Nimekuta kuna sehemu amekaanga miogo fulani. Ile pilipili yake ile. Nikapiga hesabu ni vigumu sana kukosa ile miogo. Nikasema ngoja niende kwa mama nipate hata shilingi 5,000 hivi nisaidie.
Sasa mjomba, mimi naona tuongee kama washikaji, kama wana.
Ndio.
Yaani imekuwa too much. Yaani naonaga aibu kukwambia, lakini leo ngoja tu nikufumbie macho kwa sababu anasema mjomba bwana, kiukweli kabisa unazingua. Kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usoni na moyoni, muangalie pajini. Ukitaka kumuua usoni nyani moyoni, pajini usoni machoni. Yaani maana yangu ni hivi, labda tu niseme kwa Kiswahili maana huku tunazungushana. Kwamba mjomba kiufupi unazingua. Yaani unampiga sana mizinga mama yetu kiasi kwamba hadi sisi tuna mind. Sasa jambo sio vizuri. Kwani usifungue biashara mjomba?
Kwenda
Ukauza hata nyanya, ukauza hata mkaa, ufungue ka store ujibalance balance.
yaani kwenda kwa mama yako ni moja. Mbili ni hela. Embo mniambie uko na shida gani na mimi?
Okay, tuachane naye. Basi tuenzetu nyumbani tukazungumza.
Wapi? Ongea bwana wewe.
Okay, poa. Mjomba, unajua bwana, jambo la msingi ambalo mimi nilikuwa nakuja huko kwako ni mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Skola.
Ile jambo tulilozungumza.
Kumbe swala la skola niliongea na mama yako, tukakaa tukadiscuss, tukapiga story, tukaweka mambo ya zamani, tukaweka mambo ya kati, mambo ya sasa ya digitali, tukaconvert, tuka harmonize, tukaweka sawa. Nikagundua mamako anachokifanya na anachokisema ni sawa, kwa sababu tumepiga hesabu, ni kitu ambacho kiwezekaniki. Skola ni mdogo wake na baba yako endipu, yani yule ni shangazi yako. Sasa wewe unataka kuleta michezo ya bata kwa binadamu, unataka kuleta michezo ya kuku kwa binadamu, unataka kuleta michezo ya panya kwa binadamu, unataka kuleta michezo ya kwa binadamu. Ile kitu haiwezekaniki. Hata wazungu wameacha, kwa sababu macho yameumbwa na nsoni na haya. Una ndugu yako unampendaje? Inakuweje ndugu mkafaana?
Sasa mjomba, mimi mbona sioni ubaya wowote? Na hili jambo nyinyi ndo mnalitia ugumu wazee wetu ambao tunawategemea kiukweli. Yaani undugu mnakuwa mnaufusi, mnauvuta, kwa nini mnaulazimisha?
Ehe, ushauri wangu, tafuta mwanamke mwingine.
Mjomba, na hilo swala la kutomuoa Skola, eti nioe mwanamke mwingine, hilo swala ni gumu tena, sahau kabisa. Yaani ni sawa niende ziwani nikavue sato afu niache nije kutega chambo yangu Kigamboni nikitegemea nitapata sato. Hilo swala ni gumu mjomba wangu.
Usinisumbue.
Nakwambia vitu vya msingi na usikusumbue mjomba kweli.
Kijiweni bwana leo kumepooza, hakuna watu, tumebakia sisi ndo tunalinda kijiwe.
Ni kweli. Na unajua watu wengi sasa hivi wamepata kazi na ni ngumu sana kupata mtu kazi afu aje kukaa kijiweni, na hususan rais wetu ameshasema vijana lazima tujitume kutafuta kazi.
Ndo nguvu kazi.
Ndo nguvu kazi. Watu wengi unajua wamepata ajira. Kwa hiyo ni ngumu sana sasa hivi mtu kukaa vijiweni, na isitoshe rais huwa anakamata kamata watu ambao hawana ajira. Ndio maana hata mimi sasa hivi sishindi kule bondeni kwenye pool table. Nimekuja kushinda hapa kijiweni.
Sasa na mimi mchezo ambao unaonishinda ni pool table. Mimi pool, yani kila nikifika pale wanavyocheza ile pool table mimi hata sielewi token ya black ni ipi, token ya white ni ipi, siku na ile nyingine sio inaitwaje sijui.
Tokeni ya black imeandikwa namba 1 ni ile nyekundu.
Sasa ndio hizo zinanichanganya mimi hadi leo huo mchezo sijui. Alafu kuna ile ndogo. Kuna ile token inaitwa ndogo, sijui nimekata ndogo hiyo. Sasa sielewi hiyo ni ipi.
Wewe unasema ya stick ile.
Mateja. Yaani mmekaa hapa mnasubiri kutekenya betri tu eh?
Na yani wewe faza kila ukija unafikiria kutekenya beti tu.
Na nitawachomolea kweli. Yaani nyinyi mmekaa hapa hamna kazi ya kufanya, mnasubiri kengele ya mama ngenge. Haya chakula tayari, panya kanasa, mnakimbilia hao watoto wa mama. Nyinyi mnatakiwa mfanye kazi. Mwe na kazi zenu, watoto wa kiume wakubwa mna mandevu. Mjue hapa mtaani sasa hivi wanawasema kwamba nyinyi ni watoto wa mama. Hamjui kazi, hamna taaluma ya design yoyote. Sasa hivi mshakuwa wakubwa, mnatakiwa msingi katika vichwa vyenu, lazima muwe na kazi. Hivi kukaa vijiweni vijiweni mtaambukizana masuala ya bangi bangi, mtaanza kupata uchizi, mtakuwa kama yule bwana saizi yuko Muhimbili. Sio vizuri. Sio, mnanielewa? Mimi kama baba yenu kila siku nawaambiaga kwamba na slogan yangu pale ndani. Lazima tuishi kwa amani, upendo na kufurahi kwa pamoja, si ndio? Kwa nimekaa nimefikiria, nimeona bora niwatafutie kazi. Nimetafuta kazi.
Ni kazi gani?
Kuna kazi ambayo nyinyi mtakuwa mnafanya kazi ya ukandarasi, ujenzi wa taifa.
Ujenzi wa taifa.
Na itakuwa inawaingizia kipato kizuri tu kuliko kukaa nyumbani hivi watu wanaongelea vibaya. Mimi naniuma kama baba yenu.
Ni kweli, lakini baba, hasa hapo kwenye upande wa kazi mimi sina cheti chochote nilichosomea. Hata VETA sikwenda, wewe mwenyewe unafahamu hilo swala. Sasa hayo mambo ya kandarasi, mimi najua kuchonga kitanda, maana mambo ya furniture tunaenda utaambiwa weka bawaba, nyoosha hiyo mlango. Mimi sijui kuchonga hivyo vitu.
Ukandarasi hujaelewa maana yake. Ukandarasi nimekwambia ujenzi wa taifa, ina maana unakuwa na mkanda na rasi.
Wa malasta.
Mikanda ya marasi. Sasa hii marasta ni nywele. Ndio maana nakwambia hivi, akili ni nywele nywele, kila mtu na zake zake, kivyake vyake, kimpango wake. Sasa hizi rasi ni nywele. Kwa hiyo nywele zinapokuwa sehemu yoyote, nyingi ni akili zako.
Ah.
Ehe.
Kwa hiyo sasa nimewatafutia kazi hiyo ya ukandarasi, na maana ni kujenga kitu chochote, mtakuwa wachanganya lami.
Sawa sawa. Ah.
Ehe.
Sawa sawa. Basi hilo jambo zuri.
Nzuri kwenu.
Na ujira wake upoje?
Bei. Bei ni elekezi ya serikali, bei ambayo itakutosheleza wewe kwa siku, mfano kwa mwezi inakuwa kama kwenye 500,000, 600,000. Yaani ni muoso fulani hivi kama ile nini kama nani kina Moni Kina Macfish.
Na Macfish.
Ehe. Hela ambayo unaweza ukapewa leo ukajumlisha kwa mwezi inakuwa kama 500,000, 600,000.
Ah, nyingi limepita hilo.
Eh.
Hilo limeisha hilo.
Ni kazi nzuri, kazi ambayo inakusaidia katika maisha yako. Tayari wakubwa mna mandevu nyinyi eh? Kwa nini msitegemewe na nyinyi sasa hivi? Mnamtegemea mama, mnamtegemea mimi nitafute ndo mpate. Amuone mnajishusha heshima zenu.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Na huyo ambaye anakuja kufanya haya masuala ya ujenzi katika nchi yetu sio Mtanzania, ametoka huko nje za nchi za watu.
Ah.
Nchi za watu, ametokea nani Kongo. Ni ndugu yake kabisa na Pepe Kalle.
Ana hela kwa sababu Kongo ni sehemu ambao wanalima sana madini. Madini mengi yanatoka kule. Huyu ana hela baba.
Ana hela, kaja kwa ajili ya uwekezaji tu.
Pepe Kalle, Pepe Kalle huyu mwanamuziki mwana ile nyimbo yake ile tin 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 tin.
Achana na hiyo, yenyewe ni bing ding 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 alumba alumba piti kiti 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 ki ki. Hiyo huyo ndo Pepe Kalle.
Pepe Kalle, Pepe Kalle.
Kwa hiyo kesho mtakwenda kufanya hiyo kazi.
Sawa sawa.
Sawa ndugu zangu.
Basi mimi nikushukuru sana baba. Unajua mwanzoni nilikuwa nakuona mtu mmoja hivi kavu waki, lakini kwa jinsi unavyoenda sasa hivi, huyu ni mtu mzuri sana, baba mzuri sana.
Mko tayari kwa ajili ya kazi?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Basi sawa. Jioni tutazungumza pale mezani jinsi gani ya maelekezo ili kesho mwende kuanza kazi wakati tunakula. Nawapenda.
Hilo mzee, kusema ukweli mimi mwenyewe nimelipenda.
Okay.
Kweli umekuja kutekenya beti.
Nimekuja kutekenya betri.
Sasa.
Sawa sawa. Sasa nendeni mkale ugali wa mama.
Mama amepika nini?
Amepika betri pamoja na petroli. Angalieni msilitekenye. Haya. Nendeni mkale kwa mama. Kesho mfanye kazi.
Chakula tayari.
Chakula tayari. Nyinyi si watoto wa mama, nendeni. Tabia ishe leo.
Haya.
Okay. Bwana baba utazima zile.
Ah, bwana mkubwa. Bwana. Samahani kwanza bwana, maana toka tumefika tumepiga kazi lakini hatujapata muda wa kukuuliza. Faza alisema hivi, tunaenda kufanya kazi kwa ndugu yake Pepe Kalle, ni kweli?
Hilo swali sio la kuniuliza. Hapo nitaposhusha mjengo hapa ndipo mtapojua je, huu ni ndio wake Pepe Kalle au nani?
Au sio?
Afu kaka, maswali mengine sio ya kuuliza kwa sababu matajiri wakiandika huwa anaweka uzinduzi, alama ya uzinduzi, rais akuja kuzindua. Kwa hiyo pale huenda akaandika mdogo wake Pepe Kalle, kwa hiyo tutajua tu.
Haya.
Ndio hivyo. Lakini sasa ndugu zangu nawashukuru sana kwa sababu nyinyi vijana mnachapa kazi vibaya mno. Yaani kwanza nimefurahi kwa kazi mlionifanyia. Maana vijana wengine nawaletaga hapa mara dai oh nataka chai, oh nataka cha mchana, oh nataka si maji baridi si nini. Lakini vijana tokea asubuhi tupo pamoja hapa, tunajifanya kwa kazi moja, mmejitahidi mara huko hamjaniomba chochote mpaka sasa hivi. Nashukuru sana kwa hilo.
Mheshimiwa, labda nikutoe hofu. Kwanza sisi tuna nyota ya punda. Kwani hizi kazi tumezoea sana, yani hazitusumbui.
Mimi hapa na nyota ya ngamia. Ngamia waga anahifadhi maji kwenye nundu lake. Na mimi kuna sehemu nahifadhi maji hapa kwenye mshipa wa tezi dume, kwa hapa ndo ninapohifadhia maji yangu.
Wa kwako huo baba.
Na sehemu kama ile huwezi ukakodi toroli, ni uharibifu tu wa hela. Sehemu kama ile ukodi toroli, sisi tunabeba tu.
Nashukuru kwa hilo.
Sasa tulikuwa tumefuata ujira wetu, mane njuruku. Kongo mane huko mnaita makuta. Donje, donje.
Hilo swala la mane njuruku Hilo swala lote mimi nishamalizana na baba yenu. Aliwaleta hapa. Na mimi mzee alinifuata na vijana wachapakazi wazuri.
Ni kweli.
Ndio bwana akasema shilingi kadhaa, tukubaliana hela, mimi basi hela nipe kabisa. Mimi nikampa hela.
Sasa wewe unampaje hela kazi tunafanya sisi, hela unakuja unampa baba yetu maana yake nini?
Mwanangu unazingua, unajua sisi tumemenyeka sana pale.
Eh?
Alafu nachukulia poa unajua.
Wewe usiseme tumeshaumia na matofali, unasema sisi tunataka hela yetu bwana.
Nitapasua bongo.
Pasua.
Pasua, pasua unazingua.
Nani uncle? Uncle Mankala.
Leo siko vizuri kabisa leo. Niamka vibaya sana leo.
Umelalia shingo.
Hamna, nimeota tu nimempiga mtu bisu la kolomelo. Wamekuja maaskari nikapanga nao pale wamenikimbia. Sasa hizi ndoto zinakuwaga zinanitokeaga kweli.
Hizo ndoto mara nyingi zikiwa ndoto za mchana zinakuwaga vice versa. Na kama vice versa huenda ukafanyiwa wewe, lakini tuachane na hilo baba. Wewe unahitaji maombi. Kweli kabisa unahitaji maombi ili hizi ndoto zisije zikajirudia rudia.
Mimi maombi ya nini?